Mtazamaji, dakika moja imesalia itimu saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Ujambo na kukaribisha kwenye taarifa za TV47 habari ukiwa nami Chichi Josephine Kariuki. Kuna mengi tu ambayo tumeweza kukuandalia kwenye meza yetu ya habari ambayo pia tumeweza kupata kwenye maripota wetu kutoka kaunti zote 47 ambao wameweza kutuandalia taarifa hizi, na kwa sasa nakukaribisha kwenye taarifa za TV47 habari na sasa zinang'oa nanga. Mahakama ya Nairobi imewaachilia Wakenya 200 waliokamatwa wakati wa maandamano ya kuadhimisha miaka 2 ya kuwakumbuka waliofariki katika maandamano ya Gen Z kwa dhamana ya shilingi 1,000 pesa taslim. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, waandamanaji hao 200 walishtakiwa kwa madai ya kukusanyika kinyume na sheria barabarani na kutatiza shughuli za usafiri.
Katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, watu 200 wanaoshtakiwa kwa madai ya kusanyika kinyume cha sheria barabarani walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Teresia Nyangema.
These are Kenyans. They are very good patriotic Kenyans who showed their patriotism yesterday.
Washukiwa hawa waliokamatwa mnamo tarehe 25 Juni katika maandamano ya kuadhimisha miaka 2 ya kuwakumbuka vijana wa kizazi cha Gen Z waliofariki katika maandamano walikanusha mashtaka hayo.
Kama unakubaliana kwamba jana uliweza kufanya makosa ya kuzuia gari pale kwa kuweka mawe kwa barabara na pia kuchoma taya, unaweza inua mkono juu kama unakubaliana. Kama unakubaliana inua mkono juu.
Yeah. Kwa hivyo wote mumekataa.
Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Teresia Nyangema aliamuru washukiwa waachiliwe kwa thamana ya pesa taslim 1,000 huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa mnamo tarehe 2 Julai.
The prosecution is not opposing bail. The defense has proposed that you give personal bonds. The prosecution is asking you that use your wisdom in the circumstances, including their sentiments.
Wale walioshtakiwa ni pamoja na waandamanaji 12 waliozuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji, 58 katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo, 46 katika kituo cha polisi cha Industrial Area na 87 katika kituo cha polisi cha Central. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Shukran sana Samira kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mahakama ya Kibera imetoa amri ya wasichana wanane wanaohusishwa na mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya utumishi kuwasilishwe ama waweze kuwasilishwa katika hospitali ya Mathare kufanyiwa uchunguzi wa akili. Washukiwa hao wanane wanakabiliwa na mashtaka ya kuwaua wasichana 16 tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2026. Ukaguzi wa akili utabaini iwapo wako katika hali nzuri ya afya ili kufunguliwa mashtaka. Haya yanajiri siku 2 baada ya mahakama ya Naivasha kutoa amri ya kesi hiyo kuhamishwa Nairobi kufuatia hofu ya usalama wa washukiwa. Mshukiwa mmoja aliachiliwa huru baada ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Jumanne wiki hii, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP iliamrisha mahakama kuwafungulia rasmi mashtaka washukiwa hao. Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba mahakama kuu hii leo imekamilisha vikao vyake msituni kwa Binzaro, huku mashahidi zaidi wakijitokeza kueleza kilichotokea msituni humo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, wakazi hao wanasema uwepo wa watu waliokuwa wamefunguliwa ama wamefungiwa katika nyumba moja eneo hilo uliwalazimu kuzuru nyumba hizo na kuvunja lango la boma hilo kabla ya kuwaokoa watoto pamoja na wazazi wao waliokuwa wamefungiwa.
Shahidi mmoja ambaye jina lake limebanwa ameeleza mahakama kuwa Yeye pamoja na familia yake ya watoto sita waliishi msituni Shakahola na kutoroka wakati mfungo ulipoanza mwaka 2023.
Hiyo sheria ya kufunga mlango haikupangwa kule, ilipangiwa ni mimi nilipata hapa.
Jamaa huyo anayetoka kaunti ya Busia ameiambia mahakama kuwa yeye pamoja na washukiwa waliandaa vikao katika kijiji cha Matayos, kaunti ya Busia, kupanga jinsi ya kurudi msituni kwa Binzaro mwaka 2025. Aidha, shahidi huyo alibubujikwa na machozi alipofichua jinsi alivyoshuhudia watoto wake sita wakiaga dunia kwa kukosa chakula msituni kwa Binzaro chini ya uangalizi wa kikosi cha Mackenzie.
Kafikiria kama mwanadamu, labda huyu aliingia msituni mahali hapa, wakawasiliana, fanyeni hivi na hivi, ndio huyu mtoto amekufa haraka hivi, na tena wataki nimuone vizuri, nimchunguze.
Shahidi huyo amedai kuwa kikosi hicho kikiongozwa na Shalin Anendo aliyejenga boma lake katikati ya msitu huo zaidi ya kilomita 10 kutoka kwenye makazi ya wanakijiji kilikuwa kikipokea maelezo moja kwa moja kutoka kwa mhubiri tata Paul Mackenzie. Mashahidi pia wameeleza mahakama hiyo kuwa mauaji hayo ya kwa Binzaro yanahusika moja kwa moja na yale yaliyofanywa msituni Shakahola. Akizungumza baada ya vikao hivyo, jaji wa mahakama kuu Wendy Kagendo amewataka maafisa wa usalama katika eneo hilo kuwa macho na kuwachukulia hatua kali za kisheria wote watakaojaribu kufanya visa kama hivyo. Zaidi ya watu 50 waliuawa kwenye msitu wa kwa Binzaro mwaka 2025. Elizabeth Atieno, TV47.
Shukran sana Elizabeth. Waziri wa uchukuzi na barabara Davis Chirchir amesema serikali inafanya ujenzi wa zaidi ya kilomita 400 za barabara kwa gharama ya shilingi bilioni 25 katika kaunti ya Nyandarua, huku akitangaza kuwa serikali kuu tayari imelipa madeni yote ya wanakandarasi nchini ya shilingi bilioni 175. Laban Muhinda anatuarifu.
Serikali inaendelea kuimarisha miundombinu ya barabara katika kaunti ya Nyandarua, huku waziri wa uchukuzi na barabara Davis Chirchir akitangaza kuwa zaidi ya kilomita 400 za barabara zinajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 25 Nyandarua.
Tunajenga barabara kilomita 400, 400 kilometers. Ile pesa taslimu tuna invest kwa barabara hapa kwa sasa 25 billion.
Akiwa katika shughuli ya ukaguzi wa miradi hiyo na uzinduzi wa barabara ya kilomita 37 ya Ngorika Kanjuri, amesema serikali tayari imelipa madeni yote ya wakandarasi ya zaidi ya shilingi bilioni 175.
Changamoto ya pesa kulipa contractors tumezitatua, tumemaliza. So our road Ngorika all the way to Kanyiriri, all the way to wherever we are going in Nyandarua, we are going to finish those projects in a very short time na haitakaa kwa muda.
Chirchir vilevile amepuuzilia mbali madai kuwa miradi ya maendeleo katika kaunti ya Nyandarua yamechochewa na uchaguzi mdogo wa ubunge Ol Kalou. Nao viongozi walioandamana naye wamewahimiza wakazi kumuunga mkono mgombea wa UDA katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, wakisema ushirikiano na serikali kuu utachochea maendeleo zaidi.
Yani for the first time Nyandarua is looking like a construction site.
Ikifika tarehe 16 mwezi wa 7, mchague maendeleo.
Laban Muhinda, TV47.
Tuangazie masuala mengine sasa. Mjadala mkali unaendelea kuibuka kuhusiana na usalama wa uwanja wa ndege wa Wilson, huku katibu katika wizara ya uchukuzi Teresia Mbaika akiiambia kamati ya bunge la Seneti kuhusu uchukuzi kuwa wanapania kubadili njia ya ndege kuelekea upande wa mbuga ya wanyama ya Nairobi badala ya kufanya ubomozi wa nyumba zilizojengwa kwenye njia ya ndege. Stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati hiyo zinaonyesha nyumba 40 zilizojengwa katika njia ya ndege ambazo zinapita kiwango cha urefu uliowekwa na mamlaka ya viwanja vya ndege. Nyumba hizo zikimilikiwa na idara ya serikali na pia wamiliki binafsi.
Sasa maseneta wanasema kukubali kuhamishwa kwa njia ya ndege kupeleka kwingine kunawezesha zaidi wawekezaji kuvunja sheria.
What the master plan gave us on this. But I think, Chair, now it's more than that. It's an engagement that really, in a setting like maybe what you are planning for next week, which I have information that we would have wanted to share with you. Maybe we can plan another similar engagement because we want to take you from the master plan.
We inquire about these things. We are not witch hunting. We are basically doing service to our fellow Kenyans so that they will know through us, because they elected us to represent them, on what is happening and how are we going to pay these debts. Debts can come through the door, it can come through the window, and whichever way it can come, it is going to come. But who will pay ultimately? The Kenyan people.
The financials and the economics of the project, complete with the balance sheet of KAA and all matters financial relating to this project, because we are going to have a deep engagement on those issues.
Na mtazamaji, mawakili wanaowakilisha mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia katika kesi ya matamshi ya uchochezi leo waliondoka kwenye kikao cha kamati ya kusimamia utekelezaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi katika tume ya IEBC, wakipinga mamlaka ya kamati hiyo, wakidai kuwa hawatapata haki kwa sababu ya upendeleo katika kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. IEBC ikiongozwa na kamishna Daktari Alutalala Mukhwana imesema kuwa ina mamlaka ya kisheria na kwamba itaendelea kutoa uamuzi wake licha ya mawakili hao kutishia kupinga kesi hiyo katika mahakama kuu.
What is shocking is this. The committee which our client is subjected to is a kangaroo committee. The Gazette notice stated very clearly that the chairman of that committee is none other than Erastus Edung Ethekon. When we went before that committee, we found the person purporting to chair that committee was none other than Moses Alutalala Mukhwana. And we raised a primary objection and said, look, this Gazette notice was not in vain. This Gazette notice has not even alluded, in the absence of the chair, who else is supposed to chair that committee.
Walilalamika kwamba sisi hatustahili kuwa ni wenye kuendesha mashtaka. Katika lugha ya kisheria inaitwa preliminary objection. Walipinga kwamba hatustahili, kwamba sisi haramu kisheria. Utaratibu ni kwamba mnarudi, mwajadiliana, mwangalia sheria. Tulifanya hivyo, tukarudi hapo, tukaambia sisi si haramu, sisi halali, na tukaendelea. Kisheria huwezi kulazimisha kuketi. Tuliendelea kisheria na tumemaliza. Hayo mengine sasa yangoje nini? Wakati ambapo utakuwa na uamuzi.
Na serikali ya kaunti ya Baringo imezindua ambulensi ya magurudumu matatu kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya uzazi katika eneo la Tiaty. Hata hivyo, uzinduzi huo umeibua mjadala kuhusu uwezo wake wa kuhudumia maeneo yenye miundombinu duni. Susan Locho anaarifu zaidi.
Kwa miaka mingi, kina mama wajawazito wa Tiaty wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kufika hospitalini kwa wakati kutokana na umbali mrefu na barabara mbovu. Sasa serikali ya kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na Dandelion Africa imezindua ambulensi ya magurudumu matatu ili kurahisisha usafirishaji wa wajawazito wanaohitaji huduma za dharura.
And the benefit for this tricycle ambulance is it's able to go through narrow areas and also go through challenging terrains, and is able to assist us in terms of rapid response.
Viongozi wanasema kuwa ambulensi hizo zitaimarisha mfumo wa rufaa na kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga katika maeneo ya pembezoni.
Tumeijaribu kule Mogotio kwa muda mchache na tumeona inafanya kazi, imesupport wamama hadi delivery, na leo tutaweza kuona vile inaweza support communities ambazo zinaishi mbali na hospitali, kwa sababu nadhani nia ya hii county ya Diversity 030 ni kuensure kila mama na kila mtoto hafariki.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Tirioko Sam Lakales alipinga hatua hiyo akisema ambulensi hiyo haiwezi kukabiliana na mazingira magumu ya Tiaty yenye milima, mawe na barabara zisizopitika.
Hata magari ambayo yanatembea kule Tiaty yanapata challenges mingi. Hata aina ya Land Cruisers zinaenda zikiharibika. Sasa ikawa kwamba ati ambulance na si ambulance ni kitu kingine tunaona katika hizi matown.
I'm very shameful as a member of Baringo County Assembly kwamba old governor, deputy governor ana flag tuktuk. Hakuna kitu kingine tungeweza kufanya. Hiyo ni kitu unaweka kwa lori, unatuma driver na labda director wa health, unaambia peleka hii kitu mahali fulani na inatosha.
Sasa anatoa wito kwa serikali na washirika husika kuwekeza katika ambulensi za kawaida na kuboresha miundombinu ya barabara ili huduma za dharura ziweze kufikia wananchi kwa ufanisi.
Buy a real ambulance for the people of Tiaty. Don't blackmail our people by giving a donation of a tuk-tuk.
Susan Locho, TV47.
Na mtazamaji, taarifa yake Susan Locho inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini nitakaporejea narejea na taarifa zaidi, hivyo basi usiondoke.
At the heart of Kenya's energy network is a company moving a nation forward. With world-class pipeline infrastructure stretching over 1,700 kilometers, the Kenya Pipeline Company ensures safe, reliable movement of petroleum products across Kenya and the region. As a strategic enabler, we energize industries, connect markets, and support national and regional transformation. Our operations are powered by innovation with automated systems that enhance speed, safety, and accountability. From our Mombasa facility to Kisumu Oil Jetty on Lake Victoria, we are transforming regional logistics by connecting Kenya to Uganda and beyond. And behind every milestone is our people, the engineers, analysts, and technicians who fuel our mission. With every drop of oil products delivered, we honor our mandate to power Kenya's growth and fuel the region's future.
Steam Energy Drink. Cool, refreshing taste. Recharges your body and mind. Energy to help you keep going. Celebrate with Kenya's favorite energy drink. Now available at your nearest shop. Get yours today. Power up. Game on.
Indomie, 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 mautamu, tamu. Indomie, Indomie, mautamu, tamu. Indomie, Indomie, mautamu, tamu, mautamu, tamu, mautamu, tamu. Indomie, furahia mlo mtamu.
Asante sana na shukrani za dhati kwa kusalia nasi. Tuendelee mbele ambako katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amewaonya wafanyabiashara wanaojihusisha na usambazaji wa dawa ghushi za kulevya, akitaja kuwa serikali imeimarisha ufuatiliaji, ukusanyaji wa taarifa za kijasusi na operesheni za usalama ili kukabiliana na tishio hilo jipya linalozidi kuenea. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na biashara haramu ya dawa hizo, Omolo amesema kuwa madhara makubwa ya dawa hizo sio tu kwa afya bali pia kwa usalama wa taifa kwa jumla. Naye gavana wa Mombasa Abdulswamad Sheriff Nassir amesema kuwa utafunaji wa miraa na muguka umezidi miongoni mwa vijana wengi.
20
Two of those is actually Mogoka and Miraa as the opening for them to be able to enter into the hard drug. La kushangaza zaidi, hawa vijana wenyewe wamesema 23.8% of them are saying that the reason is because these drugs are easily accessible and available. And when I talk about drug, namaanisha ile ambayo kwamba sasa ni level ya accessibility to mogoka, accessibility to bangi.
Methamphetamine lab linked to a suspected foreign cartel. And the facility was located on a 10-acre facility in Namanga, between or just near the Kenya-Tanzanian border, exposing the growing threat posed by locally manufactured synthetic drugs. That as we try to intercept what may be coming into our borders, we also need to be alive to the realities that because of technology, it is possible for people to start producing some of these synthetic drugs locally, and we could easily miss an opportunity to pick such.
Tuelekee Mombasa, mtazamaji, ambako mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCA imeanzisha operesheni kali ya ukaguzi katika maeneo ya ujenzi kote kisiwani Mombasa, huku akitaja kuongezeka kwa visa vya ujenzi haramu unaoweka hatarini usalama wa umma jijini Mombasa. Operesheni hiyo imelenga miradi iliyoshukiwa kukiuka mipango ya ujenzi iliyoidhinishwa, huku mamlaka hiyo ikionya kundi kuwa miradi isiyozingatia sheria itakabiliwa na hatua kali za kisheria. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, meneja wa kuzingatiaji sheria NCA Stephen Mwilu alisema baadhi ya wamiliki wa majengo wanaongeza ghorofa zaidi na zile zilizoidhinishwa kinyume cha sheria, hatua ambayo inadhoofisha ubora wa usalama wa miundo ya majengo na kuweka maisha ya wananchi hatarini.
Many of the constructions in Mombasa, they are getting the approvals. But the approvals they are getting are for a certain number of levels, but then there is extensions, extra floors that are going on. The sites that we have walked around with you, many of them have the approvals from the county and NCA for a certain level. But when you go to the actual site, you find the floors are above. If you remember, the site that collapsed recently in Mombasa, it was an issue of extra floors. The 2, 3, 4 sites we have visited is extra floors. So what we want to ask our developers, our colleague county agencies, our consultants is, let's design, let's agree from day one what number of floors we are going. So there is an issue of extra floors coming in along the way. And the foundation, will they have taken care of those extra floors? So I think that's something that we are noting in Mombasa, and that's something that we need to work together as stakeholders to make sure that does not happen.
Tuingie michezoni sasa, ambako maandalizi ya makala ya 26 ya mashindano ya mbio za Lewa Safari Marathon yamekamilika rasmi kabla ya mashindano hayo kufanyika rasmi hapo kesho. Mamlaka ya mwaka huu yamevutia zaidi ya wanariadha 1400. Bingwa mtetezi Samson Lemayan anatazamia kutetea ubingwa wake, naye Gladys Otero anatarajia kurejesha ubingwa huo baada ya zaidi ya mwongo mmoja kufuatia kukosekana kwa bingwa mtetezi Mercy Kwambai ambaye alitarajia kusaka ubingwa wa tatu mfululizo. Fedha zinazopatikana kupitia mbio hizi zinaendelea kusaidia miradi ya elimu, huduma za afya na kilimo. Mbio hizi zitajumuisha vitengo vinne: mbio kamili za kilomita 42, nusu marathon ya kilomita 21, mbio za kilomita 10 na mbio za burudani za watoto za kilomita 5.
So there's a really well-oiled machine to get it going, but it involves a lot of logistics. It involves getting the medical backup right. It involves putting up a huge tented city to look after everyone, clearing the course, and of course providing support and medical backup and entertainment as well.
Wametuwekea ya ndovu. Sisi hapa tukuwa tunavuna. Ilikuwa ni nduru usiku na mchana, ndovu zinatoka upande ya chini, zikitoka upande ya Isiolo, zinatoka upande, kuna geti zinaitwa za corridor ya ndovu. Zikitoka hivi zinakuja hivi, zinakuja zinakanyanga mashamba inaharibu.
Some projects that have been supported by Lewa through the marathon, and among them are classrooms that have been built by Lewa.
Na mtazamaji, shangwe zilitawala barabara za Monterrey nchini Mexico, huku mashabiki wa Afrika Kusini wakisherehekea baada ya Bafana Bafana kuifunga Korea Kusini bao 1-0 na kufuzu raundi ya 32 bora ya Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza katika historia. Mashabiki wa Afrika Kusini na wenyeji wa Mexico walisherehekea pamoja baada ya mechi kutamatika, wakiimba na kushangilia barabarani. Aidha, ushindi huo ulihakikishia Bafana Bafana nafasi ya pili katika kundi A, huku sasa wakijiandaa kupambana na Canada katika raundi ya 32 bora.
And happy at the same time that at the last 32, at the end of the group stages. So for me, it's a miracle. Bafana Bafana has done us proud. Mama Joy, she's so proud. We are all proud, South Africa. So now, next game, I'm on my way to Los Angeles.
It was lovely. The game was so special. We're so happy that we won. Now we're winning the World Cup. We're taking the whole thing.
Okay.
We want Mexico.
And the Mexican people, how do you enjoy?
Oh, no, they're good people. Mexico, they're good people, and we were so happy that they were supporting us.
Na kwingineko, shangwe zilitawala jiji la Philadelphia huku mashabiki wa Ivory Coast wakisherehekea baada ya The Elephants kuifunga Curacao mabao 2-0 na kufuzu raundi ya 32 bora ya Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza. Kabla ya mapambano huo, mashabiki wa timu zote mbili walifika uwanjani wakiwa wamevalia rangi za mataifa yao. Baada ya firimbi ya mwisho, mashabiki wa Ivory Coast walilipuka kwa shangwe, nyimbo na densi, huku Nicolas Pepe akiwa shujaa wa ushindi huo kwa kufunga mabao mawili.
Match, a game, great game. The crowd was there, and it was amazing to watch the both teams, right, from the motherland playing the US and show the love to the public. We really love it, and it was amazing.
Mtazamaji, kufikia hapo tuchukue mapumziko mafupi tu, lakini usiondoke. Nitakaporejea na rejea kama ilivyo ada, siku ya Ijumaa tunafanya mistari ya wasanii ndani ya nyumba na wasanii ambao utawatambua hapo baadaye. Hivyo basi usiondoke, maana nitakuwa nikiwahusisha waweze kunieleza mengi kuhusiana na sanaa. Usiende mbali.